Mshindi wetu wa hiyo ndinga ametumia Sim Banking, amefanya miamala, na Sim Banking unaweza ukafanya miamala mingi. Unaweza ukaweka pesa, unaweza ukachukua pesa, unaweza ukahamisha pesa, unaweza ukanunua bidhaa nyingi, unaweza ukalipia bills, unaweza ukalipia kodi, unaweza ukalipia huduma nyingine kama ni kingamuzi, kama ni kununua tiketi ya ndege, kununua tiketi ya treni ya SGR kwenda Dodoma. Unafanya miamala mingi. Kila ukifanya hiyo miamala unaingia kwenye draw. Sasa leo tumepata mshindi, tutamtangaza. Na mshindi anatoka Tabata. Mshindi anatoka eneo hili. Fikiria huyu mshindi labda alihamisha tu pesa kutoka kwenye simu yake kupeleka kwa wakala pale. Alafu akaenda akaichukua ile pesa kwa wakala, labda tena akafanyia kitu kingine, au alilipia ada ya mtoto shule, au alilipia kitu chochote, leo anaondoka na gari. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninapenda kuwahamasisha kwamba ili uweze kushinda zawadi hizi nyingi, tumia Sim Banking ya CRDB. Na Sim Banking iko CRDB peke yake. Vile vile ndugu zangu, hii gari hatumpi tu hivi hivi. Ile gari pale tumeiwekea mafuta full tanki, tumejaza. Hiyo gari pale tumeikatia bima kubwa. Najua kuna watu wanasema bima ndogo kama mmeshawasikia, na bima kubwa. Ina maana mshindi wetu ana bima kubwa, na bima kubwa ina manufaa gani? Kwa kifupi kabisa, ikitokea bahati mbaya ile gari tangu ameichukua pale, ikitokea bahati mbaya ikapata ajali ya aina yoyote, akagongwa, akagonga, hana haja ya kutoa hata shilingi moja. CRDB kampuni yake ya bima wanamtengenezea bure.
Makofi mengi tafadhali.
Ikatokea bahati mbaya wakaiba, kampuni ya bima ya CRDB tunakuja hapa tunampa gari nyingine. Ikatokea bahati mbaya ikaungua moto, tunampa ingine. Sasa kwa nini usitumie Sim Banking? Na hivyo vyote kavipata kwa sababu anatumia simu. Sasa ukirudi nyumbani, wanafunzi mkirudi kwa wazazi wenu, madereva wa daladala na wengine tunaowasikia, mtu akisema natumia benki, usimwambie tu sio benki, mwambie CRDB benki. Lazima iwe ni CRDB. Akisema nataka bima, mwambie CRDB. Akisema nataka huduma zozote, akitaka wakala, CRDB. Sawa? Mwisho tungependa pia kuwashukuru wote mliokuja kujumuika nasi, na vile vile tungependa kuwaambia mshindi wetu.
We, mshindi akitangazwa tupige makofi mengi sana.
Tungependa kuwatajia mshindi wetu. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wakazi wa Tabata, mwenzetu aliyetumia benki ya CRDB kupitia katika app yetu ya Sim Banking, aliyefanya miamala yake na akaingia kwenye draw ya kushinda gari ile, na vile vile anapelekwa kwenye draw kubwa. Licha ya kushinda gari ile, kuna Anaconda, Harrier Anaconda inapatikana mwisho wa mwaka, anapelekwa pia kwenye draw ile. Mshindi huyu ambaye anatoka Tabata maeneo yenu si mwingine, naye ni anafahamika kwa majina ya Saidi Mbarouk Mohamed.
We, makofi.
Naitwa Saidi Mbarouk Mohamed, ni mkazi wa Tabata, ni mfanyabiashara wa nauza nguo katika kampuni ya Nkoeli Classic ambayo inapatikana Tabata Magengeni, opposite na branch ya CRDB. Mimi bwana huaga nanuaga sana na nafanya miamala ya kununua umeme wa pale ofisini. Kwa hiyo ilikuwa siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 Nilitumiwa message kwamba nimeingizwa katika draw ya kushindanishwa katika gari ya aina ya IST New Model. Kwa ile siku mimi nilinunua umeme wa 10,000 kwa kupitia pale ofisini.
10,000 tu.
Siku ya tarehe 25 nikapigiwa simu kwamba nimeibuka kuwa mshindi wa Toyota IST New Model.
Mimi niwashukuru CRDB kwa sababu hii ni moja ya hamasa mmetoa kwa niaba yangu. Kama mkurugenzi mtendaji wa Ankoheri Classic, huyu bwana Saidi Mohamed Mbaruku, yeye ni mtoa huduma pale, yani sijui niliekeje, yeye ni mtu ambaye anauza hapo dukani, ila mimi ndo mwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo hata hiyo miamala iliyokuwa inafanyika, ina maana ilikuwa inafanywa katika ofisi ya kwangu mimi ambayo kijana wangu huyu anafanya kazi hapa.
Na zimebaki gari 4 ambayo ni Toyota IST New Model 3, na pia tumebakisha Harrier Anaconda moja. Na namna gani unaweza ukashinda? Lakini kabla sijakupa kodi namna ya kushinda, nataka niwaambie ya kwamba sio tu magari, kuna zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo tunazitoa kila siku. Kwa hiyo ukifanya muamala tunakupa, ukinunua umeme unapata, ukihamisha hela unapata. Kwa hiyo hii ipo tayari na kila mtu anaweza akashinda hizi milioni 200. Lakini sasa namna gani unaweza ukaingia kwenye draw ya kushinda? Kitu cha kwanza cha msingi sana ambacho unapaswa ukijue, lazima uwe na akaunti ya benki ya CRDB. Inaweza ikawa ni akaunti yoyote. Lakini kitu cha pili lazima uwe umejiunga na Sim Banking hii ambayo tumeiongelea hapa. Yaani hata kama una 200, una 300, una 1000, hiyo unaweza ukaitumia na ukaiweka kwenye Sim Banking ukafanya miamala na ukashinda. Mwamba hapa sasa amechukua tu 10,000 na ameshinda Toyota IST. Sasa wewe unashindwa nini?
Tumeweza kuibuka kuwa washindi katika kampeni yetu ya Benki ni Sim Banking. Tumeweza kupata mshindi wetu wa kwanza kabisa kutoka katika eneo letu la CRDB na katika benki yetu pendwa ya CRDB iliyoko Tabata. Sawa eh?
Kwa hiyo ukitoka hapa, sahau mambo mengine yote yaliyotokea, lakini kumbuka kwamba unatakiwa ufungue akaunti ya benki ya CRDB na uunganishwe na simu na huduma ya Sim Banking. Kama wewe ni mwanafunzi, kuna akaunti inaitwa Scholar. Hiyo ni akaunti ya wanafunzi. Kile kidogo ambacho mzazi wako anakupatia unakitumia kwenye akaunti. Kama wewe ni mtoto, kuna akaunti ya JJ, Junior Jumbo account. Mwambie mama nyumbani, mwambie mlezi, mwambie baba, mwambie mjomba, yeyote mtu mzima ambaye unakaa naye pale nyumbani akufungulie akaunti ya watoto. Lakini kama mwanangu wewe ni bodaboda, wewe unafanya kazi yoyote, una biashara ndogo ndogo, tuna akaunti ya Hodari, tunaita Hodari kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hiyo akaunti, niwape siri jamani, hiyo akaunti haina makato ya mwezi kabisa. Yaani wewe unafungua umeweka zako shilingi 10,000, mwanangu unakuta 10,000 vile vile.